Akaniweka maneno, akaniambia hapana, haitaonekana sura mzuri wewe ukiwa hapa kwa jirani na iko kanisa kubwa imepangwa pale. Basi mimi nikasema vile Daudi alivyosema. Unajua Daudi alisema wakati aliambiwa twende kwa nyumba ya baba, alifurahi sana, na mimi nikasema pia mimi nitafurahi na nije hapa niungane na nyinyi, sio kama mgeni, lakini kama mtu wa kijiji hii. Ya pili niliambiwa vile vile, kwa sababu Prime Cabinet Secretary alikuwa amenieleza iko maneno ya ujenzi, na hapo kwa kujenga ni mahali pazuri. Mnajua mimi nimeshughulika hii Kenya na kujenga mambo mingi. Mimi najenga huko State House, najenga soko, najenga affordable housing, tunajenga barabara, na kujenga kanisa ni ya muhimu kuliko hiyo ujenzi ingine yote. So nikaamua leo nikuje hapa niungane na nyinyi na nilete mawe. Nyinyi mnaelewa hiyo? Si mmesikia watu wanasema siku hizi weka nini? Wanasema weka mawe. So hata mimi nimekuja na nimebeba mawe ya kujenga makanisa haya yenu.